Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kushirikiana na taasisi nyingine kuhakikisha wanatenga maeneo ya malisho ili kuondoa migogoro isiyo ya lazima na kuitatua kwa wakati inapojitokeza. Ameeleza hayo alipofungua mkutano wa wadau wa mifugo na pia kuagiza kufanyika sensa za mara kwa mara kutambua mifugo iliyopo na kutenga asilimia 15 ya mapato yatokanayo na mifugo ili iongeze tija katika sekta hiyo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Tanzania imeelezwa kuwa ni nchi ya pili barani Afrika kuwa na mifugo mingi ambayo ni zaidi ya milioni 30 ambayo ya mifugo iko hapa, lakini utambuzi wake umekuwa ni changamoto. Lakini vile vile katika swala zima la kuchangia pato la taifa bado umeonekana kuendelea kuwa ni dogo, kwani wanachangia tu chini ya asilimia 8.
Kufanya sensa mara kwa mara ili tutambue wapi wafugaji wana mifugo kiasi gani. Je, maeneo yapo? Kama hayapo, tuwe mna tabia kuhabarishana mikoa na mikoa ili kuona namna mzuri, lakini na Wizara ya Mifugo nayo ipate pia kutoa elimu ya ufugaji bora. Na tukifanya hilo hakutakuwa na mgogoro tena, kwa sababu usimamizi wa kila siku, na kama hakuna suluhu, wizara lazima muende haraka sana kwenda kusikiliza kuna nini. Wakati mwingine watendaji wetu wengine wachache huko ni waonevu tu, wanataka kuwaonea wafugaji.
Awali waziri wa mifugo na uvuvi amebainisha mafanikio aliyopata ikiwemo upatikanaji wa chanjo nchini, lakini bado wana changamoto ya majosho.
Takribani asilimia 72 ya vifo vya mifugo nchini vinasababishwa na magonjwa yaenezwayo na kupe ambayo yanadhibitiwa kwa njia ya kuogesha mifugo. Bado tuna upungufu wa majosho kama 8,000. Ili tuwe nayo tunahitaji bilioni 215.9.
Wadau hao wa mifugo wamekuwa na maoni tofauti juu ya uendelezaji wa sekta hiyo.
Kwanza tupimiwe maeneo ya malisho ili kwanza tuondokane na hii migogoro.
Kwa kutumia nyenzo za kisasa, kwa kutumia teknolojia za kisasa, kwamba huu ufugaji unaweza ukawa chanzo kikubwa sana cha mapato kwenye familia zao na pato la taifa pia.
Katika hifadhi mbalimbali ziko ng'ombe takribani zaidi ya 5,000 zinashikiliwa. Ziko kesi mbalimbali wafugaji wameshinda, lakini mpaka sasa hawajapewa mifugo yao.
Kama mahakama imesema ng'ombe waachiwe, hawa ng'ombe waachiwe kwenye maeneo yote.
Mkutano huu wa wadau wa sekta ya mifugo hapa nchini ni unafanyika kwa siku mbili, na kauli mbiu ya mwaka huu imeeleza kuwa kufikia Tanzania ya viwanda 2025, ushiriki wa sekta binafsi katika sekta ya mifugo ni nguzo muhimu kiuchumi na kuongeza ajira. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.